Alexander TV for professional update. Labda kwa upande wako DAVOR, tungependelea utuambie ukweli, utuambie uwe very serious. Uliwahi kutoka na RECHOPIAH?
Ya kwa kweli mimi hamna.
Nikazani labda DAVOR akiniona atakuja sijui niseme kuyamaliza ni atatue aongee ukweli wake wote.
Kuyamaliza.
Lakini inaniumiza sana kuona mwanaume mzima kama huyu ambaye anajiheshimu anakuja kuongea maneno hayo mbele ya media afu tena mbele yangu mimi Recho.
Yes bane, kama kawa, mambo vipi mtazamaji? Mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Karibu sana kwa siku ya leo ndani ya Alexander TV Online. Tuko na picha behind the camera, na kwa siku ya leo tutapiga story na DAVOR pamoja na RECHOPIAH. Of course kuna vingi sana ambavyo vimetrend kitaani, nadhani unaelewa kile ambacho kimetrend kitaani kuhusiana na ujauzito wa RECHOPIAH, na inasanukiwa kwamba DAVOR ndo muhusika wa ujauzito kama huo, na ni kile ambacho kimetrend kitaani. Sitokuwa mwongeaji sana, kikubwa tu ni kuombe ufuatilie kile ambacho kitaendelea, na kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea hapa, fanya kama una subscribe, una like na una comment. Twende sambamba. DAVOR, mambo vipi?
Safi tu poa.
Uko fresh?
Namshukuru Mungu.
Yeyo, inshallah.
Tupo.
Okay, RECHOPIAH, mambo vipi?
Poa.
Unatafuna mama, hongera.
Kama kawa.
Oh yeah. Poa poa, kwanza jitambulishe bosi.
Ya kwa majina anaitwa DAVOR wangu usale lolumba lomba lonjwa lonjo nyakanino isambeli makulo choba kekoshi chobungwa bilombele chiba yanyangefu yani mbochi ya aki wala eta kopa kopa mama talibu every day.
Okay. Oh yeah. Yes, anaitwa DAVOR RIP. Yes, kama kawa mtazamaji, twende sambamba katika kile ambacho kitaendelea. Of course tunasikia kuwa kuna tetesi kubwa sana ambazo zimetrend sasa hivi katika mitandao ya kijamii kuwa wewe ndo mhusika wa ujauzito wa RECHOPIAH. Sijui unaweza ukatuambia nini DAVOR?
Hiyo ni kweli na sorry kidogo kwa sababu angejitambulisha naye kwanza.
Angejitambulisha.
Yeah.
Mara nyingi sana waga ana AKA kama nyingi, ndio maana namuelewa, tushafanya naye mambo mengi. Anaitwa RECHOPIAH. RECHOPIAH yeah.
Yeah, sawa.
Kwa upande wako unasemaje?
Kawaida. Ya ni kweli, unajua siku zote samaki anaishi baharini lakini kwa kumpiga lazima muoshe.
Okay.
Namaanisha kwamba sio kila mtu, sio kila kitu, sio kila mfano ambapo utauchukua eti kwamba ni
Uingilie kiundani.
ya yani ni kweli kabisa mimi ya kwangu.
Okay.
Yeah, I'm serious.
You are serious.
Yeah.
Yes, mtazamaji, kama kawa DAVOR anakuambia kuwa yeye ndo baba kijacho. Kwa hiyo RECHOPIAH alikuwa anatuficha siku za kutosha hivi. Ukikumbuka kuna link nimekuwekea hapo juu, tuliwahi kupiga story na RECHOPIAH akatuambia kuwa baba wa mtoto, baba kijacho hajataka kumweka poa. Kumbe DAVOR hapa ndo alikuwa amevunga tu chini kwa chini, au sio? Ebane, ili trend kitaani before kuwa ujauzito ni wa Spy, lakini sasa hivi DAVOR anatuambia ni wa kwake. So upande wako DAVOR, yale mambo ya Spy, uliweza kuyachukuliaje mambo kama yale?
Yeah, ni kweli unajua sisi wanaume huwa tunaga ile bifu sana kwa sababu vitu vingi huwa haviendi sana haraka.
Okay.
Na vina yani vya onda vimango yapo nibo ni tu.
Okay.
Makalwa
Yeah.
lumiana ali lumiana na machana ali machana lumbakalwa shina chimba na shishi wai chimba na shishi weshi chimba.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo na spy nalungwa tu nalungwa nuungwa no pick up pose yani shaul bifatilia zaidi manga sana ntuma.
Okay. Okay, poa poa mtazamaji, twende sambamba, twende kwanza tugeukie macho upande wa RECHOPIAH atuambie yale ambayo anaweza akazungumza kuhusiana na baba kijacho ambaye ni DAVOR RIP wa mbinguni. RECHOPIAH, unaweza ukatuambia nini?
Yaani mimi kwanza nabaki kushangaa. Maana ukiangalia hapa tupo serious.
Yeah.
Hapa tufanyi comedy, hatuigizi wala nini.
Yeah.
Kwa mimi ningeomba nachokiongea kidhibitishe yani kiundani sana.
Okay.
Maana ukiangalia mimi ni mtu ambaye nina mume.
Okay. Kwa so DAVOR.
Sasa hivi nina mume mimi.
So DAVOR au kwa maana okay, poa poa, ni sawa una mume, lakini Tunafahamu baba Kijacho ni DAVOR au sio DAVOR?
Recho so DAVOR. Baba Kijacho sio DAVOR. Ndio maana ningeomba azibitishe na aongee kwa kina sana na akague maneno yake anayoyaongea.
Okay.
Maana media, tuko mbele ya media hapa. Watu wanatuangalia. Pia na babake na huyu mtoto pia ataniangalia. Kwa hiyo naomba azibitishe maneno yake vizuri.
Oh yeah. Okay. DAVOR. DAVOR. Nadhani uko fresh.
Nipo fresh tu.
Okay. Ali baba Kijacho, mtoto anaweza akaitwa nani?
Mamake ndo anajua kwa sababu suna unasikia tu kwamba oh mimba sio kwangu, nini. Kwa hiyo mwite Almasi tu.
Watoto Almasi.
Almasi tu, ya.
Poa poa. Vipi ilikuwaje kwanza, mlikutanaje na RECHO kipindi ambacho mnaanzaanza mahusiano mpaka kuja kutuletea kitu kama hiki mzee? Kwanza hongera mzee. Piga hivi kitu fulani au sio?
Ya, kwa kifupi ni kwamba mapenzi huwa yanakuja sana kwa mbali, unasogea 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 unasogea, unajua japokuwa kuna vikwazo, mapenzi ndo huwa yani ayanaga yani shikenitende biri yani lo ondo loki oba umwanjo munacho byangene mole nkatekate mwanjo mavurugo changamoto mile sijui hapa na hapa vipi nini, lakini mwishowe mtamalizana tu, mtaelewana, mtakuwa pamoja, lakini Mungu hakutegemea hivyo.
Ya, kutoka mbali. Changamoto. Yeah. Okay.
Yeah.
Ya, labda nilitaka nielewe kwanza mwanzoni kabisa ulivyoanza kumtokea RECHO. Si unajua ujauzito utokei bahati mbaya mzee. Mlikutanaje?
Yani sisi kama vile tu mwanaume na mwanamke wanavyokutana tu. Yeah.
Okay.
Tulikutana tu, Mungu si Asumani, Mungu akatujalia tukafanya mambo yetu papa papa papa. Maana mimi najijua niko ngenge.
Okay.
Nile ngenge ano.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba kama yeye anasema tu kwamba mimi sio mhusika wa mimba, kwa hiyo yeye mwenyewe anajua kama atatelekeza damu ni yeye mwenyewe.
Okay.
Lakini kaa ujue kwamba Waswahili walisema kwamba maisha aiza shule sio msingi wa maisha.
Okay.
Je, ukifa utaenda na shule?
Hapa.
Hapana. Kwa hiyo kubali kwanza maisha, shule baadaye.
Okay. Kwa nini unapendeleaga sana kuongea kwenye methali?
Ya mimi yani ni vitu ambavyo nilijifunza na kuongea kwa Mungu huwa kazi sana.
Okay. Kwa unaongea kwa mifano.
Ila ya ndio maana nimeongea kwa mifano mifano.
Okay.
Ya.
Poa poa. RECHO tuambie, nadhani amekuelewesha, ameweka mambo fresh. DAVOR yuko vizuri sana. Labda upande wako pia imekaaje?
Unajua kuongea sana sio kushinda.
Yeah.
Au kuongea sana sio kuonekana wewe ndo mkweli. Yeah. Hapa najua kila mtu anaongea ukweli wake kabisa ni mbele ya macho ya Mungu.
Yeah.
Yeah. Na hata Biblia zikiletwa hapa najua kila mtu atatambuka kadri ya sijui niseme na wanasemaga imani yake.
Imani yake ya.
Yeah. Kwa hiyo DAVOR meza nikasema DAVOR sasa hivi ni mtu mzima. Ana akili zake timamu.
Yeah.
Pia mimi waga somo ongeaji sana kivile ni vitu vikiniumiza sana waga nashindwa hata kuongea, nakuta machozi ananilenga ni DAVOR ameniumiza sana.
Yeah.
Mpaka sasa hivi ninavyoongea hapa mimi na kesi mimi na baba Kijacho wangu pamoja na familia yangu kuhusiana na yale ambayo amepitika hapa ya huyu DAVOR. Nikazani labda DAVOR akiniona atakuja sijui niseme kuyamaliza ni atatue aongee ukweli wake wote.
Kuyamaliza.
Lakini inaniumiza sana kuona mwanaume mzima kama huyu ambaye anajiheshimu anakuja kuongea maneno hayo mbele ya media afu tena mbele yangu mimi RECHO. Kitu ambacho sio kweli.
Sio kweli, subiri kwanza. Ina maana wewe hujawahi kukutana na DAVOR huko nyuma, kwa nyuma ndo mara yako ya kwanza kumuona DAVOR?
DAVOR nilikutana naye 2019.
Okay.
Tena nilikuta sijui niseme ilikuwa ipo ni kundi. Ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza mimi naanza yani niseme naingia kwenye usanii.
Ndo tukawa tumecheza movie fulani hivi sijui inaitwa Mateso na Visa. Na kuanzia mwaka huo kumuona DAVOR tena ndo leo.
Okay.
Kama nilimwonaga kipindi cha hapo nyuma ilikuwa tunakutana njiani nini, salamu zinakwenda zinarudi. Lakini sasa nikashangaa sana ni mtu kama DAVOR kuongea mambo ya yani mambo ya aibu.
Kwa hukuwahi kudate na DAVOR?
Ndo huyo hapo.
Anazungumza kuwa Mungu aliwajalia na bahati nzuri imefanikiwa kupata kiumbe. Mungu awajalie azaliwe fresh tu. Eh?
Tena mimi naongea mbele ya macho ya Mungu. Sijawahi kudanganya na siwezi nikadanganya mbele ya media. Nikisema na hela na hela kweli, nikisema na nguo na nguo kweli. Huyu DAVOR hivyo alivyo hapo. Sijawahi kutembea naye katika maisha yangu. Na hajawahi hata siku moja kunitongoza, hata siku moja. Ndio huyo aliyepo hapo.
Kwa amekurupuka tu.
Anakurupuka, anaweka comedy mbele, anatafuta kiki kupitia jina langu mimi.
Hapana.
Anatafuta umaarufu kupitia jina langu mimi. Sasa hivi ni maarufu, jisikie huru sana.
Sasa kuna kitu kimoja, mtazamaji wa Alexander TV, tuko sambamba. Mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine. Tunapiga story na DAVOR RIP wa mbinguni pamoja na RECHOPIAH. Na sasa hivi bado issue ni sensitive sana kwa sababu DAVOR anatuambia kuwa Mungu alimjalia na mara nyingi yeye yuko vizuri, yuko vizuri. Ye ni ngenge, alitumia neno ngenge. Kwa alifanikiwa, Mungu akawajalia, lakini RECHOPIAH anakanusha hadharani kuwa hawajawahi hata kutokea kimapenzi na DAVOR. So kitu kama hicho bado issue kwa upande wangu mimi haijakaa vizuri. So DAVOR, unaweza ukazungumza nini boss?
Yaani kwa kifupi ni
Ya Recho analia, anakuambia kuwa baba Kijacho sasa hivi mambo hayaendi kisa wewe. Ha?
kwamba
Sasa anasema baba Kijacho sio wewe.
mtangazaji, usifose sana hii mada kwa sababu unajua mengi utayajua zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo kama anakataa basi ya gari tufie baraka.
Basi ya gari.
Tufie baraka. Kwa hiyo sitalazimisha na siwezi kulazimisha. Mola mwenyewe ndo anajua.
Kwa hiyo nakubali ujauzito sio wa kwako.
Yaani sijui sasa nisemeje, maana na mimi nimeshaongea na mnatuoji, unakuja nyumbani ukanifanya hivi, ndio safari ya pili. Kwa hiyo wasio amini
Hey.
na watakaoamini,
Hey. Sasa Recho anasema kuwa mkuwahi hata kutokea, yani ile kumwambia na kupenda. Wewe hujawahi hiyo. Sasa ulipata fursa tu hivi kilaini laini mwanangu.
yani unajua kubali tu yaishe hivyo. Ila Mungu ndo mpaji.
Okay.
Yeah.
Sasa usife kisabuni DAVOR. Unajua kiumbe hiki hakiwezi kikaenda mbali mwanangu.
Ni kweli kinaweza kwenda. Si unaona hata dalili za mvua, dalili za mvua ni mawingu. Kinaweza enda kiende.
Kwa lakini unakubali ni ya kwako.
I'm serious. Yeah, I'm serious.
Yes, mtazamaji, ni baada ya mazungumzo kuwa mazito, ilitokea taharuki ya DAVOR kupata kigugumizi katika kujibu baadhi ya maswali, na hivyo alichukua uamuzi wa kuchomoka kabla ya kumaliza mahojiano, na hilo sisi wenyewe hatukuweza kulifumbia macho. Hey, tulimfuata DAVOR na mpaka pale alipoelekea. Basi nikuache tu utazame kile ambacho kiliendelea baada ya kumpata DAVOR. Yes bane, kama kawa hapa ni Alexander TV Online. Niseme asante sana kwa sababu ulikuwa pamoja nasi kuanzia muda fulani mpaka muda huu hapa, lakini pia nikusii sana endelea kufuatilia kile ambacho tutaendelea nacho kwa siku ya leo. Tumegonga mengi sana na DAVOR pamoja na RECHOPIAH, lakini kuna skendo fulani, kuna issue fulani, kuna mushkali fulani ambao ulitokea, na hivyo tumeona itakuwa ni poa kama tukimfuata DAVOR very very serious ili atuambie ukweli uko wapi, kwa sababu kama unavyojua endapo muhusika wa ujauzito sio DAVOR, basi labda RECHOPIAH atapata matatizo makubwa kwa yule muhusika wake, yule baba kijacho wake. Kwa hiyo tumeona tumuulize DAVOR very serious, kwa sababu tunajua DAVOR ni comedian, so now labda atuambie ukweli. Mambo vipi bosi?
Ah, safi.
Ya, tumeona tukutafute kwa mara nyingine tena kwa muda huu baada ya kuongea na RECHOPIAH. Nadhani umeona kilichotokea, au sio?
Yeah, nimeona. Kwanza nashukuru sana kwa sababu ni changamoto tu.
Ya, ni changamoto.
Yeah.
Okay. Labda kwa upande wako DAVOR, tungependelea utuambie ukweli, utuambie uwe very serious. Uliwahi kutoka na RECHOPIAH?
Ya kwa kweli mimi hamna, yani sijawahi kutoka kabisa. Yani ilikuwa kiki tu ili niangalie nini cha kufanya. Unajua sio kila mtu anatamani ana vikubwa ndugu yangu.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo RECHOPIAH piskali ulitaka kuwa nalo tu.
Hilo hivyo unajua yani tupo na makiki makiki. Na unajua mwanaume anapaswa afanyaje?
Okay.
Apambane na chochote kile.
Okay.
Yeah.
Waweka mikono kwenye.
Nasikia baridi nini, unajua mchoko na hizi nyasi ambazo tunakatakata.
Yeah. Oh yeah. Mamake RECHOPIAH pia aliweza kuingilia na labda ile issue imetokea kifamilia. Sasa kwa upande wako, familia yako, labda mama watoto wako, mke wako, akisikia kitu kama hicho atakuchukuliaje?
Kwa kweli sijui kama nitafanyaje, sijui kama atafanyaje. Na ataumia tu, ataumia.
Kwa hiyo ulitaka tu trendishe kitu kama hicho DAVOR?
Nilitaka hivyo, si unajua mawazo ni mengi, nikaona tu nifanye hivyo tu, ila Recho atanisamea, hiyo mimba sio ya kwangu lakini.
Sio ya kwako.
Ya
Kwa hiyo nakanusha hadharani sio ya kwako.
hiyo mimba sio ya kwangu.
Ukuwahi kutoka na.
Na sijawahi kutoka na Recho.
See, DAVOR angalia.
Ni kweli sijawahi kutoka na Recho kabisa.
Wewe kwa komedi zako kila sehemu mwanangu.
Tusoe tawili, tumeonda kiki, Tusoe tawili.
Yeah.
Hivi.
Okay. Poa poa. Sasa hivi kwanza tunaona mambo mengi yametokea. Labda kwa mke wako atatokea kuona kitu kama hiki. Kwa hiyo unaweza ukampa nini message haraka haraka?
Ya kwa kweli nitamwambia kwanza mke wangu nilikuwa nipo kazini na ndio maana unaona vitu kama hivyo.
Kwako mwenyewe.
Kwa hiyo asiwe serious sana kwa kuchukulia tu kwamba ni mambo ya kweli ano.
Okay. Poa poa. Asante sana mtazamaji wa Alexander TV ambaye tuko pamoja. Mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, niko na picha behind the camera na tulipiga mwingi sana kuanzia kwa RECHOPIAH pamoja na DAVOR, lakini kutokana na mushkali ambao ulitokea tumeona tumfuate DAVOR serious na tuambie DAVOR wangu RIP
Taforo wangu wa mbinguni kopa kopa mama talipa yosale lwaono ulomba lomba lonjwa lonjwa.
onyakaninu. Okay.
Muda.
Ewane, kama sina la ziada. Bye bye. Tuko na picha behind the camera, endelea kufuatilia vipindi vyetu.
Alexander TV for professional update.